Uluf. Alam tara, tara maana yake ni kuona, lakini kuona kuko kwa aina mbili. Kuna kuona kwa jicho na kuna kuona kwa moyo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, hujaona ukajua, yani kwa moyo wako, ila almala, kujua habari za mala, watukufu. Mala maana yake ni watukufu, maana yake ni mawaziri, maana yake ni viongozi, maana yake ni watu wakubwa. Ya ayuhal malau aftuni fi ru'yaya, katika surati Yusuf. Enyi viongozi, enyi watukufu, nipeni fatwa katika rai yangu. Wameitwa mala. Asili ya mala ni kitu kilichojaa ambacho hakihitaji ziada. Kitu kikijaa kinahitaji ziada? Hakihitaji ziada, kwa sababu ziada ukitia tena itamwagika. Kwa nini viongozi wakaitwa mala? Aidha ni kwa sababu wanapokuja sehemu, macho ya watu yote huwajaza wao, kila mtu humjaza kiongozi katika macho yake yeye, ikawa hakuna anachokiona isipokuwa anayemuona ni kiongozi. Moja. Au ni kwamba wao huwa wanajifanya kwamba ndio wamejaza nafasi, kwa maana hakuna mtu wanapokuwepo wao mwenye haki isipokuwa wao ndio wanajifanya ndio wenye haki. Wale wadogo wadogo wote hawana haki. Wameijaza nchi. Utasema nini mbele ya viongozi wewe? Nani anayekujua wewe? Ukisema ukweli utakamatwa hapo hapo. Naam, kwa sababu ukweli kwa kiongozi unakuwa ni tusi. Mtu mkubwa unapomwambia ukweli ni kwamba siku zote inakuwa ni sawa sawa na matusi. Ndio wameitwa mala, yani wamejaza nchi, viongozi watukufu, watu wakubwa. Je, hukuwaona watu wakubwa viongozi? Basi tulia tukupe habari zao. Walifanya nini watu hao? Alam tara ila almala min bani Israil, viongozi hao walikuwa miongoni mwa Bani Israil, wanatokana na Bani Israil. Walifanyaje? Idh qalu, kumbuka waliposema, linabiyyin lahum, linabiyyin, kumwambia mtume, lahum, mtume wao. Mwenyezi Mungu hakusema linnabiyyi lahum, kuambia mtume maarufu, yani anayejulikana. Ingalikuja na alif na lam, maana yake ingalikuwa ni mtume anayejulikana, lakini kasema mtume tu, kwa sababu visa vya Qur'ani vinavyokuja haikusudiwi jina la mtu maalum, inakusudiwa mahala pa ibra, mahala pa mazingatio. Kwa hivyo kumjua jina la mtume yule hakuna mazingatio yote itakayopatikana isipokuwa kilichowatokea wale watu mala, ndiyo mahala pa nini, pa mazingatio. Wengi wa maulama wanasema kwamba huyu alikuwa ni Shamuel bin Hanna. Shamuel ibn Hanna alikuwa ni mtume, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema rusulun qad qasasnahum alayka wa rusulun lam naksushum alayka. Kuna mitume ambao tumekusimulia habari zao, kuna mitume ambao Simulia, wachana na manabii, marasulu wako wengi ambao hajaambiwa mtume habari zao, kwa sababu anapewa mtume habari pale ambapo panatakiwa pazingatiwe. Alam tara ila almalai min bani Israil, yani katika Bani Israil, idh qalu, pale waliposema, linabiyin lahum, kumwambia mtume wao. Walimwambiaje? Ib'ath lana malikan, ib'ath, tutumie, tuchagulie, malikan, mfalme yoyote. Kumbukeni kwamba kiongozi mkuu kwao alikuwa ni nani? Nabii wao Shamuel bin Hanna ndiye aliyekuwa kiongozi wao. Huyo ndiye aliyekuwa kiongozi wao, na walikuwa wanampa heshima kubwa. Idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan, tutumie, tuchagulie mfalme yoyote yule, tuchagulie mfalme. Nifanye nini? Nuqatil fi sabilillah, ili tupigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tunataka kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wakaomba wapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu walikuweko Amalika katika maeneo hayo waliokuwa wakiishi Palestina huko Sham, walikuja wakawapiga Bani Israeli vibaya sana, wakawaua wengine, wakateka wanawake na watoto, halafu waliobaki wanaume hao wakafukuziliwa mbali. Kwa hivyo wakaona kwao hakuna maisha bila ya kuwa katika mji wao, bila ya kuwa pamoja na watoto wao. Nini cha kufanya? Njia pekee ni kupigana. Njia pekee ni kupigana ili kurudisha utukufu wao, kurudisha heshima yao, kurudisha ardhi yao, kurudisha watoto wao. Ni lazima wapigane, hakuna kitu cha bure. Kwa hivyo ndio akamwambia mtume wao, tuchagulie mfalme miongoni mwetu ambaye atatuongoza sisi kwenda kupigana na hawa watu waliokuwa wametufanyia ushenzi kama huu, wametufukuza katika mji wetu, tuchagulie. Lakini mtume wao alikuwa anawajua vizuri sana kwamba hii mijitu ni mijoga kupita maelezo, maneno mengi, vitendo hapana. Hawawezi kufanya chochote. Kwa hivyo akawaambia hali ya kuona ajabu, nyie midude nyie mnayowajua nyie majoga kama nyie, Kumbuka wakati wa Musa walimwambiaje huyo? Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Waliambiwa waingie mlangoni tu, wakiingia pale mlangoni tayari watashinda. Wakamwambia ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, hata siku moja hatuingii sie, maadamu yale majitu yako mle hatuingii. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, nenda wewe na Mungu wako, nendeni mkapigane, sie tuko hapa tumekaa tunawasubiri, mshashinda mtatuambia, sie tutakuja kuingia huko. Leo majitu haya haya yanakuja kumwambia mtume wao, Kwamba bwana, sisi tuko tayari kupigana bwana, tuko tayari. Na tuko tayari. Pale Gaza wanapigana na kikundi kidogo cha watu, sio nchi, ni kikundi. Huu ni mwezi wa 4, wameshindwa kukishinda kikundi hicho, na kila battalion inayoambiwa irudi nyumbani, wakifika wanafanya sherehe kwamba tumerudi salama. Hawako tayari kupigana kabisa. Kwa hivyo leo wanakuja wanasema tunataka kupigana. Qala, akasema mtume wao kuambia, hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Hasa hal asaitum bimaana almuqaraba, maana yake ni mukaraba, kwamba ni kama kwamba na manake mimi mwenyewe mna wasiwasi mkubwa kwenu nyie, kwamba inakaribia kwamba mtakapoamrishwa kwamba msipigane, mpigane, hamtopigana. Mna wasiwasi mkubwa na nyie. Naam. Qala hal asaitum, yani je, hamkaribii nyie, in kutiba alaikum alqitalu alla tukatilu, mtakapoandikiwa vita, mtakapofaradhishiwa kupigana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.